Inakuwa vipi na kuaje wanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Wema Sepetu Whozu na Billnass. Jana tuweza kukuletea video ya Wema Sepetu akiwa na Whozu, na Whozu alikuwa anapiga story na Billnass na nini, unajua katika mishemishe zao tu za hapa na pale. Sasa Wema akaanza kumuita Whozu kwamba mume wangu, mume wangu njoo mara moja, na kuita mume wangu njoo. Sasa Mange Kimambi bwana akaweza kukiona kile kitu, na tunafahamu Mange Kimambi ambavyo ana mind, anamchukia Wema Sepetu. Mange Kimambi bwana akaamua aweke neno, asikae kimya kuhusiana na hiyo video ya Wema Sepetu kuonekana anamuita mume wangu Whozu. Na tunafahamu pia Whozu, Mange Kimambi ambavyo ana mind, anachukia kuona Wema Sepetu amejishusha chini mpaka kuwa na mahusiano na Whozu. Yaani ametoka kumiliki watu wazito wazito mpaka ameingia katika kumiliki watu wa kawaida. Anasema kwamba Wema Sepetu bwana sasa hivi alikuwa anatakiwa awe slim kama ambavyo alivyo, alafu aingie zake hata pale New York Marekani, akakae pale atafute mchumba, atafute mwanaume wake wa kudumu, atafute mzee wake wa kumaliza naye uzee wake. Lakini sasa hivi anaenda kukaa na katoto kadogo kama Kawozu. Mange Kimambi anasema kwamba kipindi Wema Sepetu amekuwa star Tanzania nzima inamjua, Whozu sijui ndio yuko darasa la pili huko kwao Arusha huko Moshi Moshi. Unaona bwana, alafu leo eti Whozu anamiliki Wema Sepetu ndani. Kwa hiyo ni sifa kwa Whozu, lakini Wema inamshusha hadhi. Hayo ni maneno ya Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kuona hiyo video, nadhani tuiangalie hapa kwa wale ambao tumeshasahau.
Panga pesa muda gani? Ya pamoja.
Njoo mwanangu.
Lazima ruhusa pale.
Sio ruhusa tunaambia.
Njoo, njoo kipenzi changu.
Mke wangu kiniambia chi baba basi.
Njoo roho yangu.
Nenga hata hiyo nyimbo yenyewe hatupati tena kunizika.
Njoo.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, Wema Sepetu akaja Mange Kimambi akaja akasema hivi, Wema jamani kaolewa lini? Mbona mume wangu tena? Na wakati hata ubwabu hatujala. Mume mwenyewe sasa hasikii wala hajui kama anaitwa yeye. Hajazoea mambo ya kuitwa mume, ukizingatia na kichwani kwake hana kabisa ratiba ya kumwoa. Ndo kabisa hata kama akasikia anajifanya hasikii kama anaitwa yeye. Akaweka emoji ya kucheka sana. So hapa Mange Kimambi anajaribu kusema kwamba Whozu hana ratiba kabisa kumwoa Wema Sepetu. Kwa hiyo sasa Whozu anashangaa nani ambaye Wema Sepetu anamuita mume wangu wakati mimi hata sina ratiba ya kumwoa. Huyu akaja akasema kwamba du, mjini hapa jamani, kila siku ni vimbwenga. Yeah, kila siku ni vimbwanga. Kila siku ni matukio juu ya matukio. Mjini hapa bwana, wanasema ni hatari kweli kweli. Stamina anakuambia mdogo wangu chunga kuja mjini. Anasema huku sijui anafanya fanyaje, angalia usije ukatoa jicho la tatu. Yakaja akasema kwamba akili za Wema Sepetu jamani, kumuita mtu mume hata pesa hata pete hujavishwa, kaa huko si kulazimisha mambo. Kwamba bwana Wema Sepetu hapaswi kulazimisha mtu kumuita mume wakati hata pesa hajavishwa, kwenye kulazimisha kuolewa. Yule mwingine akaja akasema kwamba mimi jicho langu kwa Nenga tu, sijaelewa afya yake. Akaja akasema kwamba yani aliyemroga Wema Sepetu walai ameshakufa na amemwachia kizaazaa duniani. Kwamba bwana aliyemroga Wema Sepetu kashakufa na amemwachia mahangaiko makubwa duniani. Kwa sababu kila kukicha watu wanazidi kumsema sana Wema Sepetu kwamba bwana ni mdada ambaye kapotea, mdada ambaye jina lake halipo tena mjini, mdada ambaye hana lolote, si chochote kile kwenye jamii. Mwingine akaja akasema kwamba hata hana ratiba kwamba hana hata ratiba ya kumwoa Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu ndo kwanza akakomaa mume wangu na kuita tena mume wangu, kwa sababu kwamba pale unapomshobokea mume asiyekuwa na time na wewe, jamani, hapana kwa kweli. Kwamba bwana Wema Sepetu anashobokea mwanaume ambaye hana time kabisa na yeye. Ujuaje ana time? Labda kweli akusikia, nani ajuae?
Lakini hapa anasema kwamba pale unaposhabukia mwanaume ambaye hana time na wewe, kwa sababu kwamba masikini kamekauka na kichwa bila kujua kwamba kwa sababu kwamba maskini kameamkwa na kichaa bila kujua, kafyatuka akili. Wema Sepetu anatia huruma maskini mwe jamani. Mwingine akaja akasema kwamba Wema Sepetu, hebu acha kuita hivyo bwana, kwa sababu kwamba hivyo Wema Sepetu kukaa kimya kwenye mitandao ya kijamii huwezi kabisa. Kama anamuona mama yake anavyosonya huko, anajisemea moyoni, mwanangu ameanza vituko tena. Kwamba mama yake mzazi anasonya kuona Wema Sepetu kaanza vituko tena. Kuita mtu mume hata mahari hata pete hujavishwa. Mwingine akaja akasema kwamba wacha watukomeshe. Sasa wewe na Wema Sepetu wapi na wapi? Huyu akaja akasema kwamba mume mwenyewe mbona kama hasikii. Kwamba bwana mume mwenyewe mbona kama hasikii, anaitwa mume. Huyu akaja akasema dada wa watu bwana anaumbuka jamani. Huyu akaja akasema kwamba ndio hivyo tena yupo. Huyu akaja akasema kwamba jamani ye hatujaona afu isha okay. Huyu akaja akasema kwa nini sasa umeon okay. Kwa sababu kwamba anatamani kuolewa maskini ila ndoa ndio hazimtaki. Kwamba bwana Wema Sepetu anatamani kuolewa lakini ndo hivyo ndoa hazimtaki. Anajaribu kupambana kwa hali na mali lakini ndo hivyo ndoa hazimtaki. Kwa sababu kwamba Wema Sepetu kama mwehu jamani. Kwa sababu kwamba du kiwema chenyewe utawaza kitoto kwa madeko. Kwamba kiwema chenyewe utawaza kitoto madeko kwa WHOZU kweli? Okay, kwamba hafai kudeka kwa WHOZU kama mtoto vile. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.